Bado nipo na dada la dada hapa, mrembo kabisa, mlimbwende, mteke mteke, mtoto mbichi kabisa, akisimama kama amekaa, akikaa kama amesimama. Nataka tuende kwenye eneo moja la swala, umeishi nje kwa muda mrefu umeniambia. Nataka uniambie faida za kuwa ng'ambo kwa muda mrefu na nini ulivyorudi Bongo ulikiona. Hem, tupe experience fupi ya kile kule England, nini ambacho kilikuwa kinaendelea.
Faida ya kuishi nje ni kubwa. Kwanza mimi faida nazoweza kusema, sijui nianzie na shule niloishi ama nyumba nilokaa. Faida ya nje ni kubwa. Kwanza upati kuona majirani. Upati kuona majirani. Mji wa baridi, chumvi ya nini? We hapa kwetu umeona mtu anaomba chumvi?
Sasa Mbezi hapa utaona magorofa tunaona hapa, utasogea wapi? Mageti tuna walinzi na mbwa wakali.
Ehe, kwa hiyo faida ya nje hupati yale maneno mengi. Kwanza unajua kuna wakati nilikuwa na misi kurudi huku, kwa sababu Loveness ni mtu amezoea ukitoka. Mimi huwa nasema unaniona hapa naishi, lakini napenda sana maisha ya Uswahilini. Hujaniuliza kwa nini?
Kwa nini?
Mimi napenda wale wadada wa Uswahilini wanavoruka vijora matarumbeta.
Unapenda matashtiti, vurugu mechi, yani unapenda miguu ya kuku, tumbo tumbo, unapenda yale mambo.
Mimi miguu ya kuku nakula, haijalishi naishije. Mimi nakula mguu wa kuku, nakula ugali, nakula mlenda, nakula dagaa, omena kule wa Nairobi wanaita. Kwa hiyo hata safari hii nilivyokuwa Nairobi nilienjoy sana kwa sababu nilikuwa nakula omena. Unajua nchi za Kiafrika kumbe tunatofautiana. Ukienda Nairobi unakuta baridi, una enjoy, unaweza kuona kama uko South Africa. Nini tunasema kule kidogo wenzetu Mungu aliwabariki. Baridi lipo, si ndio maana anavaa sweta. Kwa hiyo naweza kusema faida za nje ni nzuri. Nje ni kuzuri by the way. Hakuna makelele, matatizo, sijui jirani kaja, sijui umegombania nini, mambo ya mapenzi wazi, na sana sana unapokuwa shule ndo raha zaidi. Wewe umetoka chuoni umeingia hostel. Umetoka chuoni umeingia hostel. Kwa ukiingia hostel unakuta ni kwa baridi, watu ni wapya, marafiki wale ambao umewaacha kule ukutani nao tena huku, unaanza maisha mapya, hakuna makelele makelele wala nini. Kwa hiyo mimi nimejifunza vitu vingi. Sasa Bongo
Bongo Land nyumbani. Kabla hujaja Bongo Land nyumbani, kuna message hapo na comment nataka nisome moja, imeandikwa Omoro anasema Kiswahili ni tamu, anazungumza kwamba Kiswahili chako ni kitamu, au ni rafiki zako kutoka Kenya wengi sana hapo na vitu vinginevyo. Bongo kuna nini baada ya Bongo? Hapo umezungumza mtindo wa maisha wa UK, sasa unazungumza Bongo sasa.
Bongo jua, upigwe na jua. Kwa wale wanaokaa Uswahilini husutani, hapo ndo maisha ya raha ya kwetu Dar es Salaam. Yaani wewe ukija unavokuja ndo tunavokupokea na unavorudi ndo tunavokurudisha. Uswahilini kule sasa hivi tarumbeta unakuta mwanamke kule ndani mambo bwele bwele. Awe, ukae hapo umefungiwa.
Mtu wa mwali saizi kwenda kumsuta nani sijui. Saizi umekuja kausha damu amekuja kukuchukulia na yale ndo unayataka, unayapenda, ndo mambo unayataka.
Yaani mimi napenda sana maisha ya Uswahilini.
Uswazi kabisa.
Yaani mimi napenda maisha yale ya kawaida. Kwa sababu sijue nafanya nini, naishi wapi, nipoje, nimesomea nini, nafanya kitu gani. Hayo ndo maisha ya Loveness. Mimi hapa wananiweka tu.
Bwana mtazamaji, hapo unaposikia unapaweka utaona cuts zitapigwa na jamaa yangu, utaona eneo ambalo anasema amewekwa tu. Ni eneo la kijanja la kishua pazuri, gorofani, AC, wifi free, kila kitu kiko sawa sawa. Lakini anakuambia bwana, mimi huku nimekabwa kabwa, lakini natamani ningekuwa niko kule Manzese tip top, niko Vingunguti, niko Tandale, niko sijui, niko kule Mburahati na mambo kama yale. Ndio unayataka mambo yale.
Mimi hayo ndo nawataka. Mimi huwezi amini. Nina gari lakini mimi napenda kutembea na hizi daladala. Napenda hatari.
Nini unakipenda?
Napenda tu ile kubanana.
Kubanana ndio kitu unachokipenda. Oya oya, hatari. Bwana, mbanano ndo anaoupenda. Unapenda kubanana banana, mara umekanyagwa kiatu, mara umesikia bwana wewe sogea mbele, wewe rudi nyuma.
Mara mtu kaibiwa.
Mara mtu kaibiwa.
Yaani hayo ndo mambo nayapenda. Mimi kuna kipindi mpaka mamangu aliwahi kuniambia wewe mdogo sana, au una shida gani?
Nikamwambia mimi sina shida, najikuta tu napenda, au maybe nyota yangu, au kuna mzazi wangu alitoka Uswahilini, sijaelewa mpaka hayo, na itakuwa mimi ndo nimerithi wallahi.
Inawezekana kuna mzee alitoka wewe ndo umerithi bila watu kujua.
Kuna inawezekana katika wazazi wangu mmoja ni Watemeke, lakini anajificha tu aje kuniambia, kwa sababu mimi napenda mambo ya Uswahilini. Mimi ndugu mtangazaji, naweza kukwambia mimi ninaweza kuja kwako kaniambia Loveness tukupikie nini, nakwambia mimi nipikie ugali dagaa mlenda. Yaani ndo maisha yangu.
Kumbe nakuweza eh.
Unaniweza kabisa. Afu mimi napenda kula.
Na mimi napenda kula.
We tuvezana.
Tumalizana eh. Baada ya kula sasa kuna kula na afu kuna kunao mnaenda kulala. Nataka uniambie kitu kimoja. Status ya mama. Mama umemzungumza, baba umemzungumza. Mama bado yuko Uingereza?
Yes.
Yeye ni raia kule au yeye anarudi nyumbani pia kuja kutembelea ndugu na jamaa? Na baba yuko wapi pia? Hebu nieleze kidogo kuhusu mama na baba wako wapi? Mama kama baba yuko Bongo, kama hayupo, chochote niambie tu tufahamu kuhusu baba. Na mama.
Okay. Mimi wazazi wangu wapo. Mama yangu ni raia wa kule, na yeye huwa mara nyingi anatuambia mimi nirudi Afrika. Mimi ni baridi, kila kitu ni baridi. Lakini babangu ni mfanyakazi. Sitotaja kazi yake. Ni mambo ya kifamilia. Kwa hiyo wazazi wangu wapo, nashukuru Mungu tunaendelea hivyo hivyo, japokuwa kuna changamoto za hapa na pale, wazazi wote hamwezi mkaishi pamoja, vitu kama hivyo, lakini nafurahi kwamba ni watu ambao bado wapo wananisupport.
Nini unakipenda ukiwa na mzee? Nini ambacho ukiwa na baba pamoja na yote lakini una babangu bwana kwenye uwili mimi sana tu.
Mbona nizungumzie nini napenda nikiwa na mpenzi wangu?
Nakuja naanza kubago, naanza kung'ata kimoja kimoja. Na chaje kwa baba, kwa shemeji lazima nipaguse.
Mimi babangu kwanza napenda ni mpole, afu sio muongeaji. Unajua sie mwaka jana mimi nilipata mkosi sana, sasa hivi ndo nimebakia mtoto wa mwisho wa mama. Nilipata matatizo, brother yangu alifariki, lakini namshukuru Mungu sasa hivi nalikava, mambo yanaendelea, ndo mambo ya kidunia. Kwa hiyo mimi napenda familia yangu ni wapole. Sisi pole sana. Yaani hawezi kuongea. Mimi mamangu akisikia unabishana anakuambia chana, mwachie Mungu. Mwachie Mungu, ndo kauli ya mamangu. Anaga mambo mengi. Lakini sasa mtoto ndo ana damu za Kiuswahilini. Sasa yeye namuulizaga, au pengine mimi babangu alisingiziwa, sijui. Ni siri ya mama yake, nikimuuliza atanipiga.
Bwana kule marafiki ni wengi sana. Bwana Loveness ana marafiki wengi, yuko live TikTok hapa anaendelea kubalua barua pale. Anasema tunabaluza, naona watu ni wengi wa Kenya, watu wengi sana. Nini unachokipenda kwa shemeji? Kwa huyo ulisema kwani mbona sijamuuliza? Namuuliza sasa tena, namuuliza kijeshi, unapenda nini kwake? Unaona maneno hayo? Cheko lako, cheka nune mwanya. Sio cheka tu.
Mimi
Nini unachokipenda kwa baby, kwa mpenzi wako? Nini ukiwa naye una enjoy? Nini ambacho unasema yes, huyu sasa ndo mwenyewe baba la baba?
huyu wa sasa hivi.
Huyu sasa hivi. Wewe huyo.
Mimi si nimesema niko so ulisemaje?
Uko single?
Ngoja niwaambie.
Tuambie bwana, tuambie kwa sababu watu wanakutazama, alafu comment zitakuwa nyingi, watu wataomba namba ya simu.
Ngoja tu niseme kwamba mimi ninachopenda si kwamba sasa hivi mimi napenda kudeka. Mimi nadeka. Mimi napenda sana kudeka deka, kudekezwa, yani ndio mambo yangu yani.
Yaani wewe kudekezwa dekezwa, kupetiwa petiwa.
Kudekezwa dekezwa, nikilia nibembelezwe, nimelia uniambie mimi nataka unibembeleze. Mimi unajua, ngoja niwaambie kitu ambacho watu hawajui kwa Loveness, mimi sio mkubwa wa hivyo.
Nani kasema wewe mkubwa?
Unanielewa? Kwa hiyo mimi sasa hivi ndo naacha ule utoto. Zamani nilikuwa na utoto mwingi. Mimi zamani nilikuwa na uwezo wa kuwasha gari langu nikaenda nikakesha kwenye klabu mpaka asubuhi. Mwanzo hapo kuna watu mimi wananijua
Tena wanakujua kindakindaki.
kindakindaki. Mimi ukiniuliza fulani namwambia huyu ananijua. Mimi michezo yangu sasa hivi ndo nimeacha. Lakini zamani mimi nakesha na kesha na mimi kurudi nyumbani kwangu jogoo. Na pia nilikuwa na maamuzi kwamba mimi kitandani kwangu siwezi kulala. Nataka nilale hoteli. Yaani ndio maisha yangu ya mwanzo.
Kwamba nyumba ninayo, lakini nitaenda kukodi hoteli nyingine hata ya $50 nilale. Naona nikilala nyumbani kwangu mimi nitaumwa. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu nimekuwa, utoto umenitoka.
Kwa hiyo huyu Loveness ni kinda kabisa, bado mteke. Anasema zamani alikuwa anaweza kutoka nyumbani akaenda kwenye bata 2000 na
Na sio zamani. Mimi nimeanza hizi tabia ilikuwa kama mi 2020 hapo. Mimi nilikuwa na uwezo wa kusema natoka hapa, nikitoka nje na kuja Afrika, sili nyumbani, naenda kula Bagamoyo. Yaani usiniambie chochote.
chuma inatembea
Mpaka Bagamoyo.
piga mambo yako.
We Loveness huyu. Yule wa kipindi kile, boti lazima nipande na bodyguard, yani asimame tu nimuone.
Chakara.
Kwa hiyo
Bwana, ile kimeumana. Kwa hiyo sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Lakini unachokipenda nyumbani wewe, wala mtu asihangaike na kuletea mazawadi makubwa. Furaha yako wewe ni deko tu. Hata ukijing'ata bahati mbaya mtu akwambie pole. Hata mlango ukijipiga paa mwambie wewe pole. Si ndio? Mtu akikudekeza wewe raha mustarehe.
Naam.
Naam.
Mimi naweza nikasema hata zile benki nitakupa wewe kadi zangu zote umiliki. Kwa sababu ukinidekeza, mimi kazi yangu nitakuwa nakufanyia wewe tu. Sio shida zangu.
Kwani mganga mzuri anapatikana wapi? Tamcheki mwanangu Mwafrika atanielekeza Tanga kwao, Bagamoyo ndio waganga wazuri. Basi pia yaweze kunisaidia kumbe kwao Tanga Muheza huko. Ataniletea machungwa tu.
Hamna shida.
Mwisho kabisa kwenye hili tumeona juzi Dodoma ilirindima kijani na njano. Morogoro Road trafiki walipata mshangao. Gari za Dar es Salaam nzima za mikoa zilikuwa zinaandamana kwenda Dodoma kwenye mkutano wa CCM ambao mwenyekiti Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu, mama yenu pia nyinyi wanawake wenzenu kabisa, Daktari Samia Suluhu Hassan.
We. Ndio.
Na tumeona Mzee Wasira akapata nafasi pale kwenda kumsaidia kama makamu wake. Na Mama Samia atakwenda na Nchimbi ndio anakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu mwezi wa 10, kapewa mgombea mwenza Kinapsi. Wakati naona pale niliona wanawake walinawiri sana kwa wasanii wadogo zako, dada zako, rafiki zako walikuwepo pale. Nataka kuniambia kuhusu Mama Samia Suluhu kwa nafasi ya kuwa kiongozi mwanamke kwenye taifa letu, ni bahati ya namna gani, lakini unaiona wapi Tanzania na unakiona wapi Chama cha Mapinduzi chini ya utawala wake?
Mama mitano tena.
Hivyo.
Nadhani mnaona mabarabara. Flyover kwa wingi. Sasa hivi tuna treni ya umeme. Tusichague vibali tunapata vya kwenda China huko Gansu. Tufanye biashara, wanawake tusilale. Mama mitano tena. Mimi niko CCM, bali nampenda sana mamangu Mama Samia kwa sababu ni mtetezi wa sisi wanyonge. Anajua nini mnyonge anataka. Anajua nini wapi afanye sisi tunyenyuke. Kwa hiyo kwanza mimi namshukuru sana Rais wa Tanzania. Hana mambo mengi. Hana ubaguzi kwamba we huna, unacho. Unachopeleka dawatini atakusikiliza na atakutatulia. Kuanzia wafanyakazi wadogo mpaka wafanyakazi wakubwa, raia wa kigeni mpaka wa kwake wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo tunafurahi. Unakula burudani, nchi yetu ina amani. Hakuna sijui mambo ya nini nini nini, hapana. Sasa hivi Dodoma tunaenda 37,000 tu. Nani alikuwa na mawazo hayo? Katoka baba wa nguvu, tumeingiza mama wa nguvu. Kwa sisi wanawake tunasema tupendane. Mama amepita bila kipingamizi. Mimi nasubiria tu nivae nguo yangu ya kijani, Mama Samia suti. Nishaishonesha mpaka sasa hivi uko kwa fundi kule Temeke. Nimemtafuta fundi wangu Pambe. Nimemtafuta fundi Pambe sana. Kijani juu, chini nyeusi. Pochi kama unavyojua.
Hello.
Kichwani nataka ninyoe upara ili ninapoenda kwenye kura wajue mimi nampenda kindakindaki. Siji niweke na rangi ya kijani, nitajishauri.
Kichwani. Utajishauri.
Lakini Mama Samia suti mpaka sasa hivi niko nayo. Natamba nayo. Mkoba wangu ninao pembeni. Kwa nasubiri tu likilia natoa Mama Samia yangu suti, nimevaa timbwilingi siku hiyo Uswahilini.
Temeke Mikoroshini. Kuwa na rais mwanamke imekuinspire kwa kiwango gani kuona unaweza kufanya vitu vingi kama mwanamke mwenzake?
Imenifanya yani, kwanza naweza kusema najisikia amani kwa sababu najua niko na mtetezi na ni mwanamke mwenzangu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mtetezi mwanamke mwenzio. Wewe unafeli wapi? Ukitaka kuonewa, yeye atasimama kama mwanamke mwenzako, lazima atakutetea tu, hata kama ulikuwa na makosa. Wewe ushawahi kuona wapi mimi nalia mume wangu kaniacha, alafu mtu asinionee huruma mimi mwanamke nalia, akakuonea huruma wewe mwanaume?
Ngumu, ngumu.
Nitasikilizwa tu. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na mama, na mama anajua, anajua, anajua tena. Sisi ndo watoto wake, tuko pamoja na yeye, kura tumeiandaa vizuri.